Makofi mazuri. Karibu Mama Masabo, karibu Mama Masabo. Kwa dakika zako 3. Pigia Yesu makofi anapokuja Mama Masabo.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu tena. Pia mimi nashukuru Yesu ni mzima. Ninashiriki hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mama, niko na watoto wengi, nangojea wajukuu wako njiani. Amina. Leo tunazungumzia kuhusu ndoa. Amina. Tukasimame kwa ajili ya kuombea neno.
Amina. Asante Yesu kwa mtumishi wako. Baba, tenda kazi ndani yake na ndani yetu Mtakatifu. Fungua macho yetu ya ndani na masikio yetu ya ndani, ili utukufu na heshima zikakurudie wewe. Badilisha maisha yetu Baba, hata katika ndoa zetu tukaone mabadiliko. Kwako Yesu tumeomba na kuamini.
Amina. Amina. Hakika siku kama ya leo huwa ni siku nzuri, kwa sababu hatutapata mafundisho haya mahali kwengine isipokuwa ni siku kama ya leo. Na kama una kitu umebeba akiba, siku kama ya leo ndio siku ya kuitoa ili ikachambulike na iweze kutusaidia katika ndoa zetu. Amina. Mimi mara nyingi huwa nasema ndoa ni safari. Na hii safari, kabla hujaenda safari, si mtu hujiandaa. Na unapojiandaa ndiposa uende ile safari. Kama ni ya kulala huko, mtu kama yule hubeba hata nguo za kubadilisha, ili akifika kule akipata usafi anabadilika, sivyo? Na hiyo ndiyo safari yetu ya ndoa. Safari ya ndoa huanza na furaha, watu wakiwa na furaha kabisa, maana huwa ni furaha. Lakini kadri mwendo unavyosonga, mawimbi yanavyopiga, maana ni bahari. Bahari inapoingia sasa kina, mama ana vitoto vyake viwili, baba bado ni mvulana. Hapo ndo wimbi sasa linaanza kuzuga. Wimbi lile linawatatiza wanandoa mpaka wengine wanaamua kuondoka na wengine wakamalizia safari. Lakini kama uko hapa bado uko na ndoa, hakikisha unamalizia safari. Amina. Tusome katika kitabu cha Yona. Yona 1. Msomaji wetu.
Kitabu ni Yona mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, mstari wa pili, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Mstari wa tatu, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Amina. Hapa neno lilimjia Yona. Yona alikuwa ametumwa aende Ninawi, lakini kwa sababu ya kuepusha uso wa Bwana akaona heri niende Tarshishi. Amina. Na hiyo ndiyo mahali ndoa nyingi zimefikia. Ndoa nyingi sio kwamba zinaingia katika Ninawi, zinaingia katika raha waliotumwa. Unajua Mungu katika shamba la Edeni, ukisoma kitabu cha Mwanzo 3 hapo penyewe, anakuambia Mungu alikuwa na lengo. Alimuona yule ndugu akiwa ameboeka. Yaani wanyama ni wawili wawili, ndege ni wawili wawili, wanazungukana tu. Hata kuku naye kunanyesha anaekelea mwenzake kumkinga apate joto. Lakini akimwangalia Adamu, yeye amekaa ameboeka tu, hana, yani hafikiri kitu. Akaona huyu siwezi muacha jinsi alivyo, akamtengenezea Hawa. Waona? Sasa kumtengenezea Hawa ilikuwa ni Adamu apate joto. Amina. Sasa lile joto la Adamu, wakati mnaingia katika safari, neno likamjia Yona. Anaitwa ndugu Jerry akajiwa na neno kwa madamu nani?
Teresia, sivyo? Neno likamjia Jayari, angalia pale nyuma kuna Teresia ambaye ninaeka kitu ndani mwako na mkaanze safari nyote. Amina. Hiyo ndiyo mpango wa ndoa. Wakaanza safari ya kuwa wametumwa waende Ninawi wakale starehe zao. Walitumwa waende Ninawi. Mwambie mwenzako umetumwa uende Ninawi. Katika ndoa zenu mlitumwa muende Ninawi, lakini sasa kwa sababu ya wataka kuepusha uso wa Bwana, hutaki kuangalia tena Yesu, unataka kuunda miungu yako pale ndani, unataka kwenda Tarshishi. Akili inakutuma Tarshishi, maana maandiko inasema mwanamke ni msaidizi wa mume, sivyo? Na kama imefikia mahali mwanamke unakuwa dikteta wa mume, wewe jua unaenda Tarshishi. Umefikia kwenda wapi? Tarshishi. Ukijiona mama wewe kusema kwa nyumba, ndoa yako haitaenda Ninawi, inaenda wapi? Tarshishi. Na lengo la Mungu ilikuwa ni uende Ninawi katika starehe zako. Amina. Ndio maana sasa hivi tukiongea na mwanamume, imagine mumeo yuko pale, unaongea kitu hajibu, ananyamaza tu, ama hata akijibu anatikisa kichwa. Kwa sababu gani? Gari alilopanda linaenda Tarshishi. Gari alilopanda linaenda Tarshishi. Laiti lingekuwa linaenda Ninawi, kabla hujaongea mwanamume tayari anajigutuka, unaniita? Yaani imagine. Hujaongea kitu, yanasikia sauti ya kwamba anaitwa, kwa sababu ana lengo ya kwenda Ninawi. Kwa hivyo ndoa ni safari ndefu. Kilichompata Yona katika ile merikebu, watu wakaanza kuathirika kwa sababu yake. Safari aliyopanda haikuwa yake, akaanza kuathirika. Watu wanateseka katika ile merikebu, wameangusha vitu ndani ya maji kupunguza mizigo. Walipofika kwa Yona mwenyewe, Yona amelala, hata hana habari. Yona amefanya nini? Amelala. Mwambie mama, usilale, usilale, usilale. Wewe ukifikiri mume wako akitembea na mfanyikazi, wewe uko wapi? Si amelala? Anaacha, mke wangu amelala vizuri, acha nikwepe. Anaingia huko. Huwa umefanya nini? Umelala. Kwa hivyo mama, ukitoka hapa nataka uamke. Mama uamke. Usiwe na ukawaida katika ndoa ukasinzia kiasi cha meli ikaathirika. Amina. Mama, ukitia nanga katika ndoa yako, hakuna penye mawimbi yataangusha. Mama, ukitia nanga katika safari yako, hakuna venye mwanamume atasimama na mtu kwa njia. Kwa kipi? Na meli yake tayari imejaa. Mama akiangalia, we yuko alert, hajasinzia, hajalala, bado yuko macho. Kwa hivyo mpendwa, ukikaa katika ndoa, ujue hii ndoa nilionayo kuna mwingine yuko nje. Ndio maana watu wakasema watu ni wangapi? Wawili. Wewe uliye ndani, kuna mwenzako yuko nje. Ndio maana mtumishi akiwa hapo anapenda kuzungumza. Yule mume unalala naye kimya. Imagine mwanzo asubuhi mpaka mwanzo wa jioni mpaka asubuhi uko kimya na yeye huongei, eti una hasira. Umefura wewe huongei mpaka asubuhi yake hujaongea, na ukiongea umewacha pesa za sukari hapo. Sasa umeongea nini? Kuna mwenzako anatamani sekunde ngapi? 2. Aongee maneno matamu yenye ladha ambaye atamfanya hata yule mwanamume aingie kazini saa 6 anaenda saa 10. Kwa sababu yale anaenda akisikia tu zile sauti. Unajua mwanamke ni kinanda bwana. Mwanamke ni kinanda. Ndio maana unaambiwa mwanamke ukiwa kwa nyumba usilale. Mumeo akiwa pale unaweza imba akafurahia, Unaweza ongea maneno matamu akafurahia, hata kutembea kwako, lakini we kila kitu unatuma, unatuma, unatuma. Hata mzee uko pale, kutembea pia nako ni fashion kwa mumeo. Mbona mnalala basi? Mbona mnalala? Wamama msilale, kwa sababu mnapolala mtatemwa. Amina. Lazima msimame kwa zamu. Simama kwa zamu yako ili ndoa yako ikaimarike. Mama katika ndoa huwa ni kama vile roiko. Roiko watu wanavyoeka. Waona? Utakuta mtu amepika mboga yake, anasema hapa bado nini? Roiko. Sasa mama ukiwa kwa nyumba, wewe uko kama roiko. Usikubali mzee wako achati kwa simu 24/7 na wewe kama roiko uko hapo umekaa umetulia. Unafanya kazi gani? Ni kilengo gani uko nalo? Ndio maana mtu mhubiri aliyetoka hapa akakwambia mvue mumeo viatu. Ukishamvua viatu, weka miguu yake hapa. Si una kazi basi. Weka miguu yake hapa, umwangalie nini? Kucha zake. Je, kucha zake zimeimarika? Ama akivaa socks zinatoboa huko mbele? Na wewe uko hapa hauna kazi. Unasema nimezidiwa, kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi ndio. Zinaweza kuwa nyingi toka kosa kuangalia mzee wako. Haziwezi kuwa nyingi ukakosa kuangalia mzee wako. Wakati utapata nafasi ya kuangalia mzee wako, na mzee wako akitembea kwa njia, atapata nafasi ya kukubebea kitu. Ndio maana nasema wale wazee wanaobeba zawadi, ile mzee utamuona amechoka na kazi, lakini bado ananunua vyombo, ananunua vitu njiani njiani vitamu vitamu. Unaona, wale si wazee wa hivi hivi. Si wazee wa hivi hivi tu wanatembea wanatengeneza kola njiani. Unajua nashangaa wengine wazee wengine wanatembea, umevaa vibaya bwana, anaendelea kutengeneza kola kwa njia. Na kioo amekiacha kwa nyumba. Hiyo si kazi ya watu wanaopita njia, ni kazi yako. Hata kama una usingizi, amka tu kwa dakika 2. Unaangalia mzee wako kola vizuri, amevaa vizuri ama amemachi vizuri. Wazee wengine wanavaa hata viatu, yani nguo ni za white, socks ni za red, tena red yenyewe. Yaani tena shangaa, na huyu mama alikuwa amesinzia wapi? Sasa ni katika akili yangu nikifikiria, nasema huyu mama yuko Tarshishi, hajawahi fika kwenda Ninawi. Maana ukifika ukienda Ninawi, ukale zile nzige na asali ambazo Yesu ametayarisha mwenyewe kwa wakati wake, hautafanyika hizo. Haitafanyika hizo. Kwa sababu umekaa na uwepo wa Yesu. Endelea na maandiko, hebu tukimalizia. Nimepewa dakika 3.
Mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Amina. Endelea.
Mstari wa 5. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa marikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Mstari wa 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Malizia sawa.
Mstari wa 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Amina. Hapa unaona Yona, wakamtafuta Yona amelala. Wakaanza kusemezana. Hehe, si tulijua ile harusi ya juzi basi haukuweko juzi, naona ametwangwa kisawasawa. Yaani ametangwa ile kisawasawa. Yaani mtu anafurahia kwa sababu wewe mteule umepoteza network. Kwa nini Wakati unatumwa kwenda Ninawi, usiende Ninawi ukumbuke kwenda Tarshishi? Hiyo si swali ujiulize. Wakati unapigiwa vigelegele, kuna mwenzako mahali amekasirika. Acheni niwaambie nyinyi, wakati mnapendeza, kuna adui mahali amewekwa. Ndio maana hata mahindi yakipandwa, sio tunapanda mbegu iliyo nzima. Kwa nini baadaye mahindi yanaliwa na wadudu? Si alikuwa pale, kumaanisha mbegu ilivyowekwa mdudu naye alikuweko. Akitafuta tafuta nitaingilia na wapi? Alafu wewe humuvishi mumeo vizuri. Yule mama amechukua hatua, kila siku lazima mtaimu mumeo. Ndugu, leo hii blouse ni mbaya. Yaani imagine amesahau. Amevaa vifungo vibaya. Na useme hakuna, tunakutana na wao kwa njia. Si mimi asubuhi wananga narauka kikazi. Ninaviona live mtu amevaa huku vifungo vimefungika vibaya. Na sio kuwa hana kioo, kioo anacho kiko nyumbani lakini kilikuwa kimelala. Sasa watu njiani, yule mama kwa sababu anavivia vivia bwanako kila siku anarauka akienda kimtengeneza mumeo. Yeye lake tu ni hilo. Kumaanisha ni lile buu ambalo limepandwa la kuja kukunyemelea wewe. Unafikiri mwisho mzee atamwambiaje? Unafikiri baada ya miezi miwili mitatu atamwambiaje? Hata heri ningekuwa wewe. Imagine. Yule aliye nyumbani hafai, heri wewe uliye hapa karibu unanisaidia. Ambapo hilo jambo mwanamume akifikiria hivyo, hata kama si msharati, lazima picha itamkujia. Na hiyo yote wewe ndio ambaye umechangia. Usiwachwe na bwanako kitandani ukiwa umelala kama Yona. Yona ilibidi aamshwe, aambiwe tuambie Mungu wako naye mwabudu ni nani? Maana ni chukizo. Tuambie Yona ni Mungu wako yupi naye mwabudu? Mbona wasinzia? Majirani anasema angalia huyu. Mbona mama unalala? Kijana ulimpenda akiwa msafi, sasa ni mchafu. Bibi yake ni mchafu. Yaani bibi yake ni mchafu, yule mama ni mchafu. Tangu azae basi ni kazi. Waona? Sasa unamkumbusha historia ya Yona. Tafadhali, ningeomba mama, kama uko kwenye ndoa mwanzo ninashukuru kwa sababu kukaa na mwanamume zaidi ya miaka 10 umetingisha mambo. Mbingu inakutambua wewe ni nani. Mbingu imekutambua wewe ni nani. Na kama mbingu imekutambua wewe ni nani, mahali imebakia, tayarisha uende Ninawi. Tayarisha safari yako uende Ninawi, uache kwenda Tarshishi. Simubarikiwe tuna hayo. Tutakuja kuendelea siku zingine.
Makofi kwa Yesu, makofi mazuri.